Alafu baada ya hapo asante sana. Nashukuru. Imekuwa kubwa eh? Pole sana. Katika kufungua wiki hii ya huduma kwa wateja, tutakata keki hapa, tutakula wote, kama kuna vinywaji tutakunywa, kama kuna vitafunwa tutatumia wote, tukiwa kama familia moja. Unajua hili ni shirika linalotegemea wanachama ambao ndio wateja. Kama hakuna nyinyi wanachama, maana yake ni kwamba hakuna shirika. Kwa hiyo hii ofisi inaweza ikafungwa tu kama wanachama nyinyi hamfiki hapa kupata huduma, na kama shirika lenyewe limekosa kabisa wateja ambao ni wanachama, basi shirika litafungwa. Kwa wiki hii tunasema kwamba huduma bora ndio kipaumbele chetu sisi NSSF. Lakini pia Shirika la Kazi la Dunia linapenda mteja yoyote mahali popote alipo afurahie wiki ya huduma kwa wateja, kwa maana ya kwamba kwenye huduma mahali popote pale inatakiwa mtu afurahie, asiende kuhudumiwa kwa manyanyaso, afurahie kwa sababu ni haki yake ya msingi. Kwa hiyo wateja wetu mjisikie nyumbani. Najua wengi mliwahi kupata huduma mbalimbali hapa. Kwa wengine mtakuwa mlifurahia. Kama kuna mapungufu mtuachie sisi na muwe huru kutuambia. Kwa hiyo sisi tunafurahi sana tukiwaoneni nyinyi hapa, na hasa katika wiki yetu hii. Kwa hiyo kwa leo ni ufunguzi tu, alafu hata watakao kwenda kuja kesho, watakao kuja kesho kutwa mpaka Ijumaa, tutakuwa tunaendelea na hizi shughuli za kufurahia huduma kwa wateja.
Naitwa Florian Kalulu, ni mnufaika au pia niseme ni mwanachama NSSF. Kazi zangu mimi bodaboda. Nipo soko la matunda pale. Kwa kweli bwana, hawa jamaa wako vizuri. Kwa sababu inatusaidia hata sisi bodaboda kupanga mipango yetu, kwa sababu tunakuwa tunajikaza kidogo kidogo, kuna kesho na kesho kutwa. Kama unavyojua ujana maji ya moto, fainali uzeeni.
Weka akiba.
Bodaboda wenzangu kwa ujumla, nipende tu kuomba kitu kimoja au niwashauri. Tunapata pesa ndio, na matumizi ni mengi, ujana maji ya moto kama nilivyotangulia kusema. Kwa hiyo ningewaomba pia na wenyewe waje kwa wingi, wafungue, waweze kujiwekeza kidogo kidogo, kwa sababu kuna kesho na kesho kutwa. Ajali ni nyingi, riski ni nyingi barabarani. Unaweza ukapata ajali bahati mbaya ukaumia, ukosa msaada na vitu kama hivyo, lakini tayari ukishakuwa na akiba somewhere inakusaidia.
Sasa kuna watu wanafikiri kwamba pension ipo kwa ajili ya wazee waliokuwa wanafanya kazi kwenye taasisi za umma au kwenye serikalini. Hapana. Pension hata wewe uliojiajiri unatakiwa uweke akiba ili uje upate pension. Na ndio lengo kuu la hifadhi ya jamii. Lakini pia hata hiyo akiba tu ukiweka kwa miaka miwili mitatu katika mfumo huu rasmi, baadaye ungeweza kuipata, ikakusaidia kuboresha biashara yako na kuboresha maisha yako wewe na familia yako. Kumbukeni tumechelewa. Wenzetu nchi zingine kama Ghana, Nigeria wako mbali sana. Kwa hiyo sisi tunatakiwa tukimbie, sio kutembea tena.